Gavana wa kaunti hiyo Paul Otuoma amewaonya wafanyikazi watepetevu na wale wasio na ajira kihalali kuwa atakabiliana nao katika azma ya kulainisha huduma za utendakazi. Haya yanajiri takriban mwezi mmoja baada ya gavana huyo kuwatuma maafisa wakuu wa serikali hiyo akiwemo katibu wa kaunti Nicodemus Mulaku kwa likizo ya lazima na kubuni kamati zitakazosimamia idara mbalimbali.
Kituo cha mafunzo ya kilimo cha ATC mjini Busia. Otuoma amesisitiza kuwa ni sharti serikali yake kubadili mkondo ili kuwezesha wakazi kupata huduma ipasavyo.
Mambo ile ambayo inaendelea hii ya kuhesabu na kukagua wafanyikazi wa serikali is just to make sure that we have the correct workforce ambao wanafanyia wananchi kazi. Na wengi mnaona iko transparent. Ile mali watu walikuwa nayo ati wao wengine watafukuzwa kazi, hiyo hakuna. Lakini pia wewe ukiwa ni mzigo kwa wafanyikazi, amini kwa watu wa Busia, kwamba badala ya watu wa Busia kupata huduma, hiyo pesa wewe unakulanga tu na hakuna kitu unafanya. Sasa hiyo itatokea.
Otuoma akiwasuta wahudumu wa afya ambao wanawanyima huduma wakazi katika hospitali za umma ili kliniki zao zifaidike.
Hata hospitali ya streamline hakuna hii vitu tunaona ati wewe unatuma mtu aende Bungoma ati kwa sababu hapa Busia huwezi kufanya, ama wewe kliniki yako inafanya na department yako kwa hospitali huko haifanyi. Hiyo Otuoma hatakubali.
Serikali ya kaunti ya Busia ikiahidi kutilia maanani masilahi ya wafanyikazi ili kusaidia kupatikana kwa huduma bora.
Find yourself under pressure, you will find yourself under pressure to make the system work. Because when the system works on your desk, you are helping everybody else to have theirs work on their desk. And if the system works on every desk, the county called Busia will have a system that works and makes its people happy.
There are very many things I'm seeing happening here, and you can think we have two governors. Okay? The governor of Busia is who? Do you know the governor of Busia? Okay? There is only one governor. You have the responsibility, but you cannot take that responsibility. Why? Because you want to blame it on the political leaders. I think for us, responsibility starts with yourself.
Zoezi hilo la ukaguzi linaendelea kupongezwa na wenyeji wakisisitiza kwamba ni wakati wa kusaidia kuinua kaunti hiyo ambayo kwa muda imesalia nyuma kimaendeleo kutokana na utepetevu wa wafanyikazi.
Nikijaribu kuangalia wafanyakazi hapa tuko wachache sana, na sijui wafanyakazi wengine wameenda wapi, lakini chenye mimi najua ni ya kwamba hata maofisa wenye wako hapo wenye wako wanafanya hivi ukaguzi wako sawa sawa kabisa, wanakagua one by one. Ulisoma shule gani? Ulipata nini? Promotion yako kwanza ilikuja siku gani? Kama iko ukarabati ilijaribu kufanywa hapo, wanakuambia bwana, hii vitu yako iko na shida kidogo.
Kitu inakaguliwa ni makaratasi tu ya kuandikwa, barua za kuandikwa na vyeti vya shule na pia transcripts za university na any other professional documents ambazo uko nazo in original form.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.